Watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba ukiitwa itifaki wewe tayari ni askari au ni mwanajeshi au ni mtu fulani hivi mbabe mbabe. No. Itifaki ni watu ambao cha kwanza wanatakiwa kuwa nadhifu katika mtazamo wa mavazi, katika mtazamo wa kitabia. Ni watu fulani ambao wanaheshima na kumheshimu mtu yeyote ambaye atakuwa mbele yao. Huyo ndio mtu wa itifaki. Ukifananisha watu wa itifaki na askari ni vitu viwili tofauti. Nataka muelewe, ni vitu viwili tofauti, kwa sababu askari wajibu wake ni kudili na uhalifu. Askari wajibu wake ni kudili na watu ambao wanataka kuharibu amani. Lakini mtu wa itifaki ni mtu ambaye anaenda kuongoza mpangilio. Itifaki, mpangilio. Nini maana ya itifaki? Protocol. Itifaki ni mpangilio maalum ulioundwa kwa ajili ya usimamizi wa shughuli za taasisi na uendeshwaji rasmi wa shughuli za taasisi. Nadhani hapo unaeleweka. Itifaki ni mpangilio maalum ulioundwa kwa ajili ya usimamizi wa shughuli za taasisi na uendeshwaji rasmi wa shughuli za taasisi. Kwa hiyo wengi mnaanza kuelewa kwamba itifaki hutakiwi kuwa mtu wa kutisha. Itifaki unatakiwa uwe mtu mkarimu. Itifaki inatakiwa uwe mtu ambaye una lugha nzuri ya mazungumzo. Itifaki unatakiwa kuwa mtu ambaye una utofauti na wale watu wanaotisha, kwa sababu lengo lako sio kwenda kuwatisha watu. Lengo lako ni kwenda kuwaelekeza watu na kuwaambia sehemu hii inastahili na sehemu hii haistahili. Tusiende kukariri, ila tuende kuelewa kwamba vijana wengi tunaenda katika taasisi mbalimbali, lakini huwa tunaamini kwamba unapoenda katika taasisi, ukiitwa kama mtu wa itifaki unaamini kwamba wewe ni askari. No, wewe sio askari. Ndio maana wewe eneo lako wewe ni maalum, wala wewe sio usalama wa taifa. No, wewe ni mtu ambaye umewekwa katika sehemu hiyo kwa ajili ya kuhakikisha mipangilio haiharibiki. Kwa hiyo tukienda katika wakati mwingine nitakuja kuwaelezeeni kwamba itifaki imegawanyika katika sehemu kuu ngapi. Ni vyema tuwe tunasikilizana na kuelewana ili tuweze kuwa pamoja, kwa sababu lengo langu mimi kutaka kuwaelewesheni ni kwa sababu ninaona vijana wengi tunaenda kupotoka kwa sababu tunapewa shughuli za taasisi, lakini tukiamini kwamba sisi ni askari na tunaingilia majukumu ya askari. Askari wana majukumu yao na itifaki au protocol team wana majukumu yao. Protocol team wana uwezo wa kwenda kusimama kwa ajili ya mtu, lakini askari hawezi kwenda kusimama kwa ajili ya mtu. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe tena katika kipengele kinachofuata ambacho kitatoa maana nzima itifaki.